Mwanangu, nataka nimshike mwanangu angalau kidogo tu. Nimshike binti yangu sana. Mwanangu mimi kidogo tu. John mwanangu, nimshike binti yangu. Ina maana mimi sio baba bora. Why? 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 Nashindwaje? Nashindwaje mimi? Eh? Nashindwaje mimi kumlinda mwanangu? Kwa nini? Mimi ni baba wa aina gani? Eh? Nilikuleta hapa kwa kazi moja tu, kwa ajili ya kunipa furaha, lakini leo sioni hiyo furaha unayonipa. Hatimaye imekuwa tofauti. Najuta kukuleta kwenye nyumba yangu na kulipa pesa nyingi kwa ajili ya kumlinda binti yangu. Hakuna chochote ulichokifanya Naomi.
Naomba unisamehe. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Najua kuwa uliniamini sana ukaniachia binti yako. Nimekukosea sana. Unisamehe. Nakuahidi sitarudia kosa tena. Nakuahidi dadi, naomba unisamehe. Siwezi kurudia kosa. Nitahakikisha najua Sandra alipo. Nakuomba. Nimekosea mimi.
Unasemaje? Semeni, hii inawezekanaje? Hivi umesahau kwamba wewe ni mke wa mtu? Unajizima data, sio? Unajiswitch off. Semeni, unaweza vipi kubeba mimba? Hivi umeona mabega yangu yana uwezo wa kubeba huo mzigo unataka kunipa? Semeni, hii kitu haiwezekani bwana.
Hivi kumbe wewe ni mpuuzi eh? Nani mke wa mtu eh? Umesahau kama mimi nimesaini talaka? Alafu usijifanye umechanganyikiwa wakati mimi ndo nimechanganyikiwa zaidi yako. Nilishakwambia tuachane na hiyo michezo ya kipuuzi, lakini ulikataa katu katu. Na kushangaa leo unajifanya kujizima data wewe. Hey!
Semeni, hii mimba naomba itoke. Naomba utoe hiyo mimba haraka, tena haraka kuliko hata hiyo haraka yenyewe. Naomba utoe hiyo mimba haraka tafadhali. Sina uwezo wa kubeba hayo unataka kunibebesha mimi. Siyawezi.
Hata mimi unaponiona hapa sihitaji, sitaki kuzaa na mpuuzi kama wewe.
Ila changamoto iliyokuwepo, nimepita kwa madokta tofauti tofauti. Kila dokta ameniambia siwezi kutoa hichi kiumbe, na nikiendelea kung'ang'ania nitapoteza uhai wangu. Tunaelewana?
Nimekwisha mimi. Hapa nimekwisha tayari. Semeni, nisikilize. Tufanye vyovyote, tufanye vyovyote, tufanye vyovyote tafadhali. Tufanye vyovyote. Lakini hiyo mimba itoke. Mimi siwezi, siwezi, siwezi. Mabega yangu madogo siwezi kubeba hayo mimi.
Yaani sasa hivi unajifanya umechanganyikiwa. Eh? Yaani unakumbuka shuka kumekucha. Si nilikuwa nakwambia? Eh? Si nilikuwa nakwambia, lakini ukawa unaona kama mimi vile naongea utumbo, naongea ujinga. Pambana. Utalea, yani utake usitake.
John, nini kinaendelea? Na wewe ulikuwa wapi? Si nilikukataza kuondoka hapa ndani bila kuaga? Kwa nini umerudia tena?
Mama, nataka unijibu kila kitu bila kuficha chochote kile. Unajua nini kuhusu kilichompata Sandra na mimba ya Suzy?
Unaongea kuhusu nini? Wewe John, uko sawa kweli? Eh? Unawezaje kunihisi mimi kwa vitu kama hivyo?
Mama, hebu acha kujifanya kama haujui nini kinachoendelea bwana. Ulijua fika kabisa kwamba mimba ya Suzy haikuwa ya kwangu, ilikuwa ya mtu mwingine. Lakini kwa chuki zako binafsi ukaamua kulificha hilo bila hata ya kujali kwamba huyo unayemfanyia hivyo ni mtoto wako wa kumzaa. Mama, ukaficha ukweli ili mimi niweze kumuoa Suzy.
John, ni kweli. Najua kabisa hilo la mimba Suzy lilikukwaza. Lakini hata mimi mama yako nilikuja kujua tayari muda umeshaenda. Yaani nilijua mwishoni kabisa. Hata hivyo sikuwa na njia nyingine. Ningefanya nini?
Kwa hiyo mama, ulikuwa tayari kunibebesha mimba ambayo haikuwa ya kwangu kwa ajili ya kumkomoa Sandra. Na ulijua fika kabisa kwamba ule ujauzito sio wa kwangu, ulikuwa ujauzito wa mtu mwingine. Mama, eh? Mnamkatili mtu kuwa karibu na mtoto wake kweli? Hivi unadhani King anakuchukuliaje wewe sasa hivi?
John, kwa hiyo mimba ya Suzy ilikuwa ni ya King? Ah, John, sikuwahi kujua kabisa kama ile mimba ilikuwa ni ya King. Nisingeweza kufanya ukatili kama huo kwa rafiki yako. Niamini.
Ni kitu gani ambacho kinakushinda? Kuua au kufanya ukatili? Umesahau kwamba ni mambo mangapi umeyafanya kwa ajili ya maslahi yako binafsi? Yaani kuna muda najiuliza, kweli wewe ni mama yangu kweli? Eh? Unafanya yote haya kwangu mimi kweli? Mama, nisikilize mama. Ikiwa kwenye hili swala la Sandra, ikiwa unahusika kwa namna yoyote ile, mama, nikijua kwamba unahusika kwenye hili swala kwa namna yoyote ile, sintakusamehe. Na kuahidi na kuapia mama, sintakusamehe kabisa yani.
Bwana John, kuna shida gani? Mbona umekuja kwangu bila taarifa? Alafu umeingia ndani kwangu bila hata kunipa taarifa yoyote ile. Kuna shida?
Wewe ndio uliyotenda kile kitendo cha kikatili kwa Sandra.
Unazungumzia nini labda? Bado sijakuelewa.
Utanielewa tu King.